Happens.
From Kajiado, let's move to Samburu, where the county government has provided 131 tons of maize and beans to farmers in the Highlands region in Samburu, worth 40 million Kenya shillings, to aid in combating food insecurity. According to Samburu County Governor Lati Lelelit, the farmers from the county had a successful season last year, and constant farming will enable the county have plenty of food. On his part, CEC of Agriculture, Livestock, Veterinary Service and Fisheries, Moses Leluta, said the county government's aim is to be food secure.
Free of charge kama county 131 tons ya maize na beans kwa watu wetu kupanda. Tunaomba watu wetu wote waingie mashambani wapande kama last year. Last year tulipata chakula mingi sana, mwaka hii isikuwe tofauti.
Waweze kuanza shughuli ya upanzi immediately. Governor ameweka pesa mingi sana katika ukuzi wa chakula katika Samburu. We really want Samburu to be food secure.
Tumepokea mbegu ambayo tunaenda kuweka kwa mashamba ambayo itatusaidia baadaye. Kama mwaka jana tulipanda tukavuna chakula mingi sana kwa mashamba. Hata mimi bado niko na chakula kwa store na watoto wangu wameendelea kusoma kwa sababu ya hiyo chakula.
Hakuna mtu ananunua mbegu sasa. Lima, na tuko na matrakta tena, matrakta ya kaunti anatulimia na anatupatia tena mbegu tupande mashamba zetu sisi sote. Kwa vile kila Msamburu leo anapanda shamba yake, hatutategemea hata mahindi kutoka nje. Mahindi yetu itatoka Samburu County.
And still on agriculture related.